Champezi, mambo vipi?
Fresh alhamdulillah.
Uko vizuri? Tumeshuhudia usiku wa vita. Mapambano yalikuwa mengi sana, lakini kubwa ni main card. William ameonekana ni mfupa mgumu kwa shindo wa Tanzania. Sare nyingine mbele ya Selemani Kidunda.
Kutokana na matokeo haya, hii ni draw.
Unazungumzaje pambano lao?
Ni bondia mzuri jamaa. Leo mimi nimethibitisha uwezo wake kulingana na namna alivyoperform na Kidunda, na Kidunda ni miongoni mwa maboksa ambao wamecheza mechi nyingi na naamini IQ yake ya mchezo ni kubwa. Kwa hivyo nafikiri kilichoamuliwa na majaji wameona kwa upande wao na washabiki wameona kwa staili zao, lakini mechi ilikuwa tafu na wote tumeona na kila mtu amejitahidi kwa uwezo wake.
Ukumbi wa Warehouse Masaki umeshuhudia raundi 12 za nguvu za kuwania ubingwa wa WBF Intercontinental kati ya Selemani Kidunda dhidi ya Assemahle Wellem kutoka Afrika Kusini.
Baada ya kumpiga Twaha, watu wakategemea Selemani angeweza kusahisha yale makosa, naye imekuwa ni tofauti.
Na matokeo ni sare kwa mujibu wa majaji katika raundi 12 ambazo zimepiganwa hapa katika ukumbi huu
Unadhani mfupa huu kwako ukija utakuwa ni rahisi kusahisha tiki ya blue kwenye taifa letu?
Kwanza
ama ulingo huu uliopo hapa Warehouse Masaki, Dar es Salaam.
Twaha
Mimi ni Anwar Ramadhan Korea, yuko hapa mwamba nusu mtu nusu jini, Selemani Kidunda.
tusimchukulie mfano wa kwamba kwa sababu yeye kapigwa ndo hakuna watakaoweza kumpiga, kwa sababu Twaha sio boksa wa taifa kwamba akipigwa Twaha hakuna yoyote anaweza kushinda kwa sababu Twaha ndo kapigwa.
Sele, umecheza kama ambavyo huwa unacheza siku zote dhidi ya mpinzani ambaye bila shaka ulimjua baada ya kucheza pambano lake lililopita dhidi ya Twaha Kiduku.
Umeelewa? Ngumi kila mtu ana hesabu zake, kila mtu ana akili yake, kila mtu ana maarifa yake. Umeelewa?
Katika raundi 12 ulizocheza leo, raundi gani ambayo unaamini kabisa imefanya matokeo haya kuwa sare dhidi ya Wellem?
Ninachoamini ni kwamba wenzetu wametuzidi vitu vingi sana katika michezo. Hatujawahi kuwa na mabingwa wa dunia sisi wa kweli wanaofahamika kidunia kama ambavyo wamekuwa na mabingwa wa dunia South Africa, Namibia, Ghana na nchi nyingine. Kwa hiyo bado kimchezo tuko nyuma na walimu bado tuko nyuma, ni changamoto, lakini si haba, kwa sababu kitu kilichotokea hapa sio kitu cha kawaida. Ni kwamba watu wamepigana, wamejitahidi kadri ya uwezo, na kitu ambacho hawakijui yule bondia South Africa, kuna kampuni imempa nyumba yule, inamlipa mshahara, anatakiwa acheze ngumi tu. Sio sawa na maboksa wetu hao ambao kila siku inabidi atafute kula yake, alishe familia, watoto waende shule, afanye mazoezi, ajisimamie.
Kitu gani ambacho katika raundi za mwishoni kona yako ilikuwa inakusisitiza kufanya, lakini mwishoni ukaja kushuhudia knockdown ambayo pengine ndio ilimrejeshea pointi kadhaa mpinzani wako?
Hatuwezi kuwa sawa. Kwa hiyo mimi ninachoona akajitahidi kadri ya uwezo na ameonyesha uwezo wake kwa kiwango alichokuja nacho mara hii.
Naweza nikasema
Maana yake ingekuwa boksa mwingine yoyote ingekuwa biashara nyingine tena.
Hassan, kuna wakati pambano lilikuwa linaendelea, zilivyokuwa zinarushwa ngumi, kuna wakati tulikuwa tunakuona kama unang'ata meno hivi.
Nini unamwambia mashabiki wako sasa baada ya sare hii ambayo umeipata dhidi ya mpinzani ambaye uliamini kabisa kwamba ungempiga?
Ni nini ulikuwa unakiona kwenye fight na nini ulikuwa unakitamani?
Mimi nilichokuwa natamani ni alivyokuwa amepata knockdown mara ya kwanza Kidunda, angefanya finishing mara inayofuata pambano likaisha. Ndio maana nilikuwa nang'ata meno kwa kuona kama naweza kufanya kwa kuwa mbali, lakini ilikuwa ni miemko tu na hisia za kishabiki.
Kuna wakati William alikuwa anataka kumuonesha Selemani Kidunda ni nani amenyonya vizuri kwenye ziwa la mama yake, lakini Selemani alikuwa anaogopa.
Shukrani sana sir. Huyo ni Selemani Kidunda ambaye amezungumza hayo baada ya sare hii dhidi ya Assemahle Wellem.
Hiyo inatakiwa boxer yoyote awe nayo, lakini anachagua muda gani awe anaitumia.
Semale, the second time in Tanzania, but the first tour in your boxing career.
Kwa hiyo na mimi hata Selemani pia ana zake hizo. Kila boxer ana tekniki zake ambazo akiamua sasa anapigana kweli.
How will you assess this performance tonight?
Na lazima uhakikishe huo mchezo ukiwa nao, kama ukiuasha mtu asitoboe, yani mtu ashuke.
But it was a great performance.
Watanzania wamekiri.
But
Mimi nashukuru alhamdulillah, nikikufungia vigongo nikisema tunauasha ujue umalizi.
were you forced to play different from how you have been
Watanzania wamekiri.
Nimenyonya kwa mama Hamisi miaka mitatu.
playing in your professional boxing career so far? Say again.
Watanzania wamekiri huu ni mfupa mgumu.
Were you forced to play different from how you have been playing?
Kidole chote kwa Hassan Mwakinyo baada ya kutoa dozi Zanzibar.
Yeah. He's different.
Wanaamini mfupa huu sasa. Hebu tusogeze kwenye meza ya Hassan, manake kwa Twaha imekuwa tofauti, kwa Sele imekuwa tofauti.
I don't know how he is.
Tukitizama hapa hatuoni picha nyingine, sura nyingine inakuja zaidi ya Selema, ya Hassan Mwakinyo.
As far as your professional boxing career is concerned, you have played 7 bouts, 7 wins plus 2 wins.
Hela nyingi zikiwa zako haziwezi kuwa nyingi kwa kila mtu. Umeelewa?
What's been different tonight?
Kitu kinachokushinda wewe siamini kinaweza kikashinda kila mtu.
Different tonight.
Sawa bwana?
It was my first knockdown, but I managed to get up.
Mimi sasa hivi niko kwenye mitikasi yangu na title ambayo ninayo, lakini kama itanilazimu kumfanya iwe ndio mwisho wake kutaka Tanzania pia inawezekana, kwa sababu ni boxer ambaye anatumia sana maarifa.
It's a lesson. We growing, You have tasted the highest knockdown in all rounds you have played in your boxing career as far as professional career is concerned.
Sijaona kama ana madhara makubwa, lakini zaidi alikuwa anatumia akili.
Would you for a rematch against your opponent?
Kwa hiyo nafikiri kama itatokea mechi yangu na yake fresh, nyasi zitawaka moto na pataeleweka.
Yeah, I need a rematch.
Na unaweza ukapeperusha vizuri bendera ambayo ya Watanzania wengi wamependa.
And the next time when I get the rematch, I will make sure that he goes down and I him.
Peperusha wewe, lakini mimi nitapigana siku hiyo.
Thank you very much.
Hassan, huyu bondia ameanza raundi ya kwanza mpaka ya sita akiwa anamwangalia Selemani Kidunda, lakini kwenye raundi ya sita alionekana ndio power yake imeongezeka mpaka kuna watu wakawa na wasiwasi labda kuna kitu amepewa.
Huyo ni Assemahle Wellem akisifu kwanza namna gani ambavyo mpinzani wake amecheza, lakini angependa kurudiana na mpinzani wake nafasi hiyo itatokea, lakini kwa jinsi ambavyo amecheza pambano la round, hakika amempiga mpinzani ambaye ni mgumu na si mwepesi kama
Ni bondia wa namna gani ambaye wanaletewa Watanzania?
Mimi ninachoona katika, nilifuatilia mahojiano ya kwao kwenye Face Off, na yule jamaa katika pointi ambayo nahisi nilielewa kwake, ima iwe kwa kusema au kwa kumuelewa kwamba Kuna maboksa wa masafa marefu na maboksa wa masafa mafupi.
ambavyo wengi walifikiria. Hakika imekuwa ni siku nzuri, hakika imekuwa ni usiku wa vita, usiku ambao pambano la mwisho ama main card imeishia kwa sare kati ya Selemani Kidunda na Assemahle Wellem.
Kwa hiyo alichokitafsiri yeye ni kwamba Kidunda kuna raundi huwa anachoka kwa alivyoelewa yeye. Nafikiri labda ndo alifuga pumzi. Lakini tukiachana na hayo yote, mifumo yetu ya ufundishaji ya walimu ni tofauti na mifumo ya wenzetu. Kwa hivyo mtu akishinda au akiweza kumaliza mechi ngumu kama hii bado anahitaji pia pongezi. Wenzetu wana walimu ambao akiwa anafanya mazoezi anafundishwa kupiga right mguu ukunje, left hook mguu ukunje. Walimu wetu sisi wanaona raha ukiwa unapiga ngumi zenye nguvu kwenye padi. Kwa hiyo wanakusifia lakini wanakupoteza. Kwa hiyo sisi tuna walimu hao wengi ambao ndo wanafanya viwango vya wachezaji wetu wa vikui. Wenzetu wana walimu ambao kila siku wanakuwa na maarifa mapya ya kuwafundisha. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwa kucheza na watu wa nje, kutupa changamoto kama hizi ni vitu vya kawaida.
Unadhani unapokwenda kudefend title yako, ikitokea hilo pambano alijawa wakakuweka na huyu kwa siku za hivi karibuni,
Haiwezekani pambano lisiwe, kwa sababu mimi naishi kwa mifumo, siishi tu kama ndege. Haiwezekani lisiwe, litakuwa labda nife.
Shukrani.
Asante.